Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tuangalie kifaa chenye uwezo wa kwenda sayari ya Mars na kurudi duniani kikiwa na taarifa mbalimbali kama picha, video, sample za udongo na mawe kutoka katika sayari hiyo yenye udongo mwekundu. Hicho ndio kifaa chenyewe na huo ni mfumo wake wa ndani wa umeme. Kifaa hicho kama unavyoweza kuona kinatumia propulsion engine, huwa kinawekwa juu ya rockets mbalimbali kama Falcon zinazotumwa kwenda katika anga za juu zaidi. Chenyewe kinakuwa juu yake na ndio kinakuwa na wanasayansi ndani yake au robotics kama unavyoweza kuona. Hapo unaweza kuona wanasayansi wakifanya nacho utengenezaji au wakikifanyia modina hapo kikiwa kinafanya jaribio anga za juu. Kifaa hicho kinakuwa na control center kama hiyo, ambapo taarifa zote zinarudishwa huko kinazotafiti huko kilikotumwa. Kifaa hicho kikisharushwa kikifikia anga fulani, huwa roketi zinakosa nguvu, basi kinaendelea chenyewe huko katika anga za juu, kutokana kwamba anga za juu hazina nguvu sana ya kuzuia motion wala hazina gravity, yani inaovuta kitu kuja chini. Kwa hivyo chombo kinahitaji nguvu kidogo tu, lakini kitaenda umbali mkubwa sana. Kifaa hicho ambacho wanaamini kitabeba wanadamu kuwapeleka Mars na kisha kuwarudisha kimeunganishwa na mfumo wa Intelsat unaopokea taarifa zote kurudi duniani kutoka huko Mars kitakakokuwa kinachunguza. Huko Mars kinaenda kuchimba udongo na kuchunguza pia kama maisha yanawezekana katika ardhi hiyo na kurudisha sampo hizo duniani ili kuone kama tunaweza tukachimba madini yaliyoko katika sayari ya Mars na pia kuona kama kunawezekana kufanya maisha ya mwanadamu huko, yani kucolonize sayari ya Mars. Na kwa sababu hiyo basi wanadamu watakaopakiwa katika Orion au chombo hicho kinachojulikana kwa jina la Orion wataenda watachimba udongo, watauchukua, watapanda katika Orion na kurudishwa tena duniani. Lakini wakati huo mission ya kwanza Orion peke yake ikiwa na robot itafanya robotic system ambapo itachimba udongo na kuupakia na kurudi nao duniani. Vyombo vingi vimekuwa vikienda vinachukua sample na kutuma picha duniani, lakini hiki kitarudi na sample kabisa duniani kama unavyoweza kuona. Kitakavyomaliza hivyo ndivyo kitakavyoiacha rover chenyewe peke yake kitarudi duniani kikiwa kimechukua tafiti kutoka kwenye hiyo sayari yenye udongo mwekundu. Ndio mekanizmu ambayo kitakuwa kimepewa chombo hicho. Pia kitaongozana na kamera ndogo aina ya droni itakayokuwa inarudisha taarifa kwa wanasayansi wa NASA wakati wote wa kinachoendelea katika anga za mbali. Lengo likiwa ni kuunda sehemu au kikundi cha nne cha jeshi la Marekani baada ya jeshi la anga, la ardhi, la maji, pia kuwepo na jeshi la space, yani la anga za juu. Sasa basi tupe comment hapa baada ya kuwa umeelewa hayo yote. Je, unafikiri ni sahihi kutengeneza jeshi katika sayari nyingine tofauti na dunia wakati tatizo linaweza likatokea duniani? Je, hilo jeshi la huko linakuwa la kazi gani?